Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamu alayhi. Watukufu Waislamu, tukiendelea na kitabu cha Ahkamu Siyam, leo insha Allah tutaangazia nasiha zinazoambatana na adabu za kufunga. Wako watu ambao wanaofunga, na hii ibada ya kufunga athari yake lazima ipatikane katika maisha yako. Ni kama vile tunaposwali, na swala hii lazima ikuathiri katika maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala alipoangazia swala akatueleza faida ya swala hizi tunazoswali, akabainisha katika Qur'ani akasema, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, swala hizi zitawalinda na zitawazuia nyinyi mwepukane na machafu na maovu. Anayesimamisha swala vizuri kama alivyotaka Mwenyezi Mungu na kama alivyotufundisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya mambo haezi kuyafanya kwa sababu ya athari ya swala inavyokuwa kubwa katika maisha yake. Na hii si hasa kwa swala, kadhalika ibada ya saum iko na natija, na natija hii yatakana ipatikane, na tunapofunga tutakuwa ni wenye kupata takwa. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, imekuwa ni lazima nyinyi mfunge kama vile wale waliowatangulia waliokuwa kabla yetu walivyokuwa wakifunga, na nyinyi pia mfunge, na mnapofunga mtaweza kuwa na takwa. Lakini hasara huwa ikiwa mtu yafunga na baada ya kufunga takwa hamna. Kwa nini mtu akifunga yupata takwa na mwingine anapofunga hakuna athari yoyote? Ni kwa sababu kuna baadhi za adabu mtu anayefunga lazima awe nazo, na hizi adabu ukiwa nazo katika somo yako itakusaidia uwe na takwa. Jambo la kwanza, nia yako unapofunga. Asema mwandishi, idha sumta faltakun niyatuka wajha Allahi wa dar al-akhirah wa imtithali amri Allahi wa amri rasulih wa ihtisabi thawabi inda Allah. Asema unapofunga nia yako lazima uwe mkusudia Allah, wakusudia kufaidika akhira, wakusudia kufata mwamrisho wa Mwenyezi Mungu, wakusudia kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu sisi ni wafuasi wake, na kutarajia thawabu na malipo kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Anayefunga kwa nia hii, basi natija itapatikana. Katika adabu nyingine ambaye mtu anayefunga lazima awe nayo, asema ihfadh sawmak min az-zuri wal-lagwi wal-fuhsh. Hii ibada ya saum ichunge na uepukane na maneno mabaya kama kusema uongo, kama kuzungumza maneno yasiyokuwa sawa, wallagwi, maneno ya upuzi, walfuhshi, na maneno machafu, maneno machafu. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye anayefunga ili hali tabia hizi mbaya bado yuko nazo, haepukani na kusema uongo, haepukani na muamala uongo, haepukani kufanya na khiana, haepukani na mambo yanayompunguzia thawabu, somo hii haitakuwa na athari, bali Mwenyezi Mungu hataki somo kama hii. Ikiwa wewe wafunga na huku wafanya mambo mabaya yanayokuharibia somo yako, afadhali ule na unywe. Na si maneno yangu, ni maneno ya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Asema sallallahu alayhi wasallam, man lam yada'a qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa mtu hataacha maneno qawla az-zur, maneno ya uongo, wal 'amala bihi, na kufanya muamala ya uongo, na amefunga lakini ameshindwa kuachana na muamala ya uongo, kuwaibia watu, ulimi azungumza kwa maneno yasiyokuwa sawa, na vitendo vyake inaenda kinyume na vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, basi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Mwenyezi Mungu hana haja na mtu kama huyu, eti yafunga Jumatatu, Alhamisi, ayyamul bid.
Mwenyezi Mungu hana haja na mtu kama huyu kwa chakula na kunywa. Afadhali uendelee ule na unywe, madamu umeamua kusema uongo na ufanye muamala uongo. Kwa nini? Kwa sababu hadithi nyingine yaibainisha kwa nini Mtume azungumza maneno makali, asema afadhali ule na unywe. Hadithi nyingine yaeleza sababu kwa nini Mtume asema hivyo. Katika hiyo hadithi rawahu al-Bukhari, lakini tuangalie hii hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad na pia Imam katika Sunan Ibn Majah. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, huenda mtu yuafunga lakini hakuna kitu amefaidika na kufunga kwake isipokuwa kukaa na njaa peke yake, lakini hana lolote, hana thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar, na huenda mtu anayeswali usiku swala zake hajafaidika na qiyamu layl isipokuwa amejikataza usingizi, amejinyima usingizi. There is nothing he has benefited from his siyam, there is nothing he has benefited from his qiyam. Kwa nini? Kwa sababu hajachunga mambo yenye kumharibia saumu. Kwa hivyo sisi tunapofunga lazima tuepukane na mambo mawili, mambo yenye kutupunguzia thawabu au mambo yenye kutuharibia thawabu. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kwamba rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju', huenda mtu amefunga na hakuna faida aliyopata isipokuwa amejinyima chakula, amekaa na njaa. Wa rubba qa'imin, na huenda mtu amesimama usiku, laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar, na hakuna amefaidika na kuswali usiku isipokuwa amekesha, amejinyima usingizi, hakuna kitu amefaidika. Kando na hayo, Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu asema, idha sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka 'anil kadhibi wal maharim. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu ni sahabi ambaye alikuwa akiishi Madina, na babake ni katika wale masahaba ambao waliuawa katika vita vya Uhud. Na Jabir ibn Abdullah awafundisha watu vipi mtu atahifadhi saumu yake. Asema, unapofunga, idha sumta, basi usiwe ni mwenye kufunga waepukana na kula na kunywa, lazima viungo vako vya mwili pia vifunge. Asema falyasum sam'ak au falyasum sam'uk, masikizi yako pia yafunge, usisikize haramu. Mtu anaposengenywa, ambia sitaki maneno ya mtu, sitaki kuharibu thawabu yangu. Wabasaruk, na macho yako yafunge, uwe ni mwenye kuepukana na mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu, kuangalia ya haramu. Walisanuk, na ulimi wako pia ifunge. Sasa ukiweza kufunga namna hii, ndivyo somo itakuwa na athari katika maisha yako. Walisanuka anil kadhibi wal maharim. Katika adabu nyingine lazima tuwe nayo tunapofunga ili saumu iwe na athari kubwa katika maisha yetu, ni pindi unapokuwa ni mwenye kukosana na mtu, epukana na hasira na kuteta na mtu. Asema ibtaid anil khisam, faqad qala sallallahu alayhi wasallam, idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab. Asema mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kufunga, fala yarfuth, asizungumze maneno machafu yasiyokuwa na heshima, maneno ya ukosefu wa adabu na utovu wa nidhamu. Wala yaskhab, na asiwe ni mwenye kuzungumza kwa sauti ya juu na kupiga fujo. Mtu akifunga, kama vile swala yako inavyokuwa na khushu', kadhalika athari ya saumu iko na khushu'. Epukana na hizi adabu ambazo hazifai. Bali huenda we hauna shida, lakini mtu yeye ndo amekuanzia akaanza kukuchokoza, akaanza kukuzoea, kukukosea. We hujamkosea, lakini ni mtu kila saa yukutafuta na yeye ndo ameamua kukuandama. In this situation we hukuanza, yeye ndo amekuanzia, yeye ndo ameanza shida, yeye ndo ameanza tabu, yeye ndo ameanza uchokozi. Mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama umefunga ni nini? Asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, law sabbaka ahad au khasamaka fala tarud alayhi illa bikalima inni saim inni saim. Mwongozo ni kwamba leo mtu amekukosea heshima, bali sabbak, akakutukana. Mwongozo ni kwamba usimjibu, mwambie mimi ninafunga, tuachane. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, in imru'un qatalahu au shatamahu falyaqul Ikiwa mtu ataanza vita na wewe mupigane, au shatamahu, au mtu amekutukana na ili hali wewe umefunga, falyaqul, mwambie inni saim, inni saim, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Na umekosewa wewe. Ikifika hali hiyo, mwongozo ni kwamba umwambie mtu achana na mimi. It doesn't show that you're weak. Si ati kwamba huwezi kupigana naye, bali ukipigana naye labda waweza kumshinda na ukamuumiza. Amekutukana, si ati kwamba washindwa kumtukana, waweza kumtukana pia, lakini Ar-Rasul asema maadamu umefunga na mtu amekuchokoza, don't even engage, usiende kukabiliana naye. Hapo hapo mwambie inni saim, inni saim, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Hizi ndo adabu ambayo atakana mtu awe nayo, na mtu atakikana ajihifadhi kwa kila njia. Na hii ibada ya saum athari itapatikana ikiwa tutaepukana na mambo yenye kutuharibia thawabu zetu, ima yapunguza ama ya kukosesha hizi thawabu. Mmoja katika wanashairi wasema, idha lam yakun fi sam'i minni tasunu au tasawunu wa fi basari ghadun wa fi mantiqi samtun fahadhi idhan min sawmi al-ju'a au ju'u wadh-dhama fa in qultu inni sumtu yawman fama sumtu. Angalia mshairi asemaje, idha lam yakun fi sam'i minni tasawun wa fi basari ghadun wa fi mantiqi samtu fahadhi idhan min sawmi al-ju'u wadh-dhama fa in qultu inni sumtu yawman fama sumtu. Mshairi asema idha lam yakun fi sam'i minni tasawun, ikiwa mimi siku nimefunga lakini masikizi yangu sijafunga, nasikiza ya haramu. Wa fi basari ghadhun, na pia macho yangu sijafunga na kuepukana na ya haramu. Wa fi mantiqi samtu, na ikiwa katika kuzungumza kwangu mimi sinyamazi, bado nazungumza ya haramu. Sasa siku umefunga, masikizi haijafunga, wasikiza ya haramu, mtu yasengenywa wasikiza, bali wewe wachangie. Macho hujafunga, haramu yapita, waangalia na wasema umefunga. Wa fi mantiqi samtun, na pia katika mdomo wako hukufunga, wazungumza ya haramu, wamtaja fulani kwa vibaya, wamtukana yule. Fahadhi idhan min sawmi aljuu wadhama, basi siku hiyo saumu yangu mimi nimefaidika na njaa na kiu, hakuna kitu nimefaidika naye. Fa in qultu inni sumtu, na nikisema mimi nimefunga siku hiyo, ili hali masikizi hayakufunga, macho hayakufunga, ulimi hayakufunga. Fa in qultu inni sumtu yawman fama sumtu, ukisema nimefunga leo, basi ujue kwamba siku hiyo hujafunga, hakuna kitu umefunga. Watukufu wa Islamu, hizi ibada tunazozifanya yatakikana itulete karibu na Allah, na hizi swala tunazoswali lazima athari yake ipatikane katika maisha yetu. As-sala yatakana ikuzuie. Sisi tutakuja hapa kuswali, tutakuja kuzungumza na Allah jalla jalaluhu, wakuja kuzungumza na Allah, kisha baada ya kuzungumza na Allah warudi kufanya mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya kabla hapo, haiwi sawa. Na katika ishara ya kwamba swala zako zimekubalika, Allah ametueleza dalili. Ukitaka kujua swala yako imekubalika, kuna dalili katika Qur'ani. Allah asema inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, swala itakuzuia uepukane na machafu na uepukane na maovu. Hii si athari ya swala peke yake, kadhalika ni athari ya saumu. Kadhalika ukifunga kama alivyotaka Mwenyezi Mungu na kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, umefunga Jumatatu, umefunga Alhamisi, tumefunga juzi siku ya Tasua na Ashura, umefunga Ayyam al-Bid, lakini saumu hii haina athari katika maisha yako, basi kuna shida na saumu. Hizi ibada Allah ameleta kutuongoza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ajalia kwamba ibada hii iko na athari. Mmoja katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya uwizi. Ukiweka kitu mahali haachi, chwa ashachukua. Masahaba wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, huyu mtu yafunga, huyu mtu yaswali usiku, lakini ana tabia ya uwizi. Ar-Rasul akasemaje?
Akawaambia masahaba, hiyo tabia atakuja kuachana nayo. Ile swala anayoswali usiku, baraka yake hiyo swala, na ikiwa ameswali kwa khushu' na swala ameswali vizuri, ibada ya swala itamzuia aache kuiba. Hasa sisi tuswali swala tano, lakini kama kuiba wako wenye kuiba, kama kuchukua rishwa tutachukua, kama ni kugonga watu na kuwadanganya tutadanganya. Sasa wewe jiulize, hizi swala unazoswali zimekubaliwa ama haijakubaliwa? Na Rasul asema yule swala zake zitamzuia. Na naam, sadaqa Rasulullah, tabia ya uwizi aliacha kwa sababu swala aliyokuwa kiswali imemzuia. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Lakini wewe kuswali waswali, kufunga wafunga, khairi wafanya, lakini haikuzuii na mabaya. Kuna shida na ibada yako. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.